Nijalie unyenyekevu e Bwana wangu, niondolee kiburi e Bwana.
Haya mapito napokuhadisia hivi ni historia yangu, lakini inaniumiza sana. Akanambia, kijana, mbona unahangaika na hizi kazi? Nikikutazama mbona una nyota kali ya mafanikio. Ghafla akanipeleka akanionyesha miti. Ile miti ilikuwa mazingira ya pale kanisani, ilikuwa mitatu ile miti, kwa sababu ilikuwa ni ya ufunuo. Hata kama ningekuambia ungetumia, uwezo ukapata hiyo nguvu. Hiyo miti, wapendwa watazamaji wangu, watu wa Kigondo wanaoabudu FPCT Kigondo wanafahamu kulikuwepo na mikajwari. Sasa sijui kwa lugha nyingine unahitaji, ila wao wanaifahamu. Miti yenye tu majani ambato hatutoi majani, tunakuwa tu miti turefu turefu hivi, alafu watu tunapukutika putika sana. Halafu kulikuwepo mti mwingine unaitwa sio anauhitaji mulama, sijui unanielewa mtazamaji wangu. Lakini ulikuwepo mti mwingine unaitwa mwembe, huu wa matunda kabisa, natoa matunda ya maembe. Ule mti wa maembe niliambiwa nichukue gome. Ule mti wa mkajwari niliambiwa nichukue gome. Ule mti wa mlama nilitakiwa nichukue gome ili kwamba nitafune. Nikapata maswali ya kujiuliza katika maono yale. Nikapata swali moja. Siku zote tumefundishwa na wachungaji wetu kutumia dawa za kienyeji ni sawasawa na kuabudu miungu. Sasa inakuwaje leo Yesu anataka kunionyesha dawa za kienyeji za kutumia? Wewe mtazamaji wangu, nilipata maswali mengi sana na iliniumiza moyo sana. Akanirudisha ghafla kule gorofani, nikamwona amekaa tena, akaniambia umenielewa? Nikasema lakini haitakiwi kutumia miti sisi tuliookoka. Akasema umenielewa, rudi duniani ukatumie, utapata nguvu. Kwa sababu niliona niko juu ya gorofa, nilihisi niko mbinguni, mpendwa mtazamaji. Nikashangaa mbinguni yako makao yanayotengenezwa, wewe ni gorofa ndo la kwangu linatengenezwa ili kwamba nije nikae hapa. Sasa nikafikiri kama niko mbinguni, si nikae huku huku. Kile mazingira hayakuwa yanatamanisha kukaa, maana ilikuwa ujenzi bado. Mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya Mapito ya Kiroho, endelea kunifuatilia vizuri ili upate kitu cha kujifunza katika maisha yako. Huenda hayo nayoyasema yalishakupata au mengine hujawahi kuyasikia ndio unayasikia leo, lakini sikiliza ujifunze kitu. Nilipotoka katika maono hayo nikaamka, kwa sababu nilikuwa nimejipumzisha. Nikasema hii ilikuwa ni ndoto. Nikaenda nikamwita mama yangu, nikamwambia mama, nimeona ndoto hii, naambiwa nitumie miti ya kienyeji. Wewe unasemaje? Eti nipate nguvu, nipate heshima, kwa sababu wamenitenga kanisani, kwa sababu imekuwa hivi na hivi. Mambo yametokea magumu, mapepo yanakaa yananitokea makubwa makubwa, yanataka kuniua, kunikamata yaende na mimi. Sasa nikipotea ghafla itakuwaje mama? Na mimi nakupa taarifa hii ili unisaidie. Akasema mwanangu, natakiwa uombe, kemea hiyo roho, ni roho ya shetani, sio Mungu. Nikasema lakini mama, unajua nimemwona Yesu, nimemwona Yesu kabisa, yani vile vile alivyo, anamuliza, amekamata mkuki amekaa amepiga nne, ana kofia ya kifarume. Yesu kwa kweli, kati ya watu wanaweza kusema ni wamemwona Yesu na mimi naweza nikasema nimemwona katika maono yale nimemwona kabisa. Mpendwa mtazamaji wangu, kumbe yule jamaa wakati ule ninaendelea kumhoji mama, alikuwa akiendelea kunifuatilia bwana. Mama akasema unatakiwa uombe. Nikarudi ndani nikasema, Mungu, mchungaji amekuwa akituambia kwamba Mungu huwa anasema mara tatu, si mara nne.
Na tena tunatakiwa kuzichunguza roho. Nikasema ngoja nifanye hilo jambo, na ni kweli nililifanya ili kwamba nipate usahihi wa jambo hili. Nikamuuliza Mungu, kaambia Mungu, naomba uniambie kama ni wewe umeniambia nitumie miti hii ya kienyeji ili nipate nguvu, mimi naomba nikatumie, au sema na mimi tena. Mpendwa mtazamaji, unapotazama hivi hivi hivi, nikiwa natazama hivi kama unavyonitazama hivi, nikafunika macho yangu, nikasema sasa nataka nione kitu kingine ambacho ninaweza nikafunuliwa. Mpendwa mtazamaji wangu, nilifunika macho pop, iye kufunika tu nilishaondoka. Ghafla niko juu gorofani tena. Nikamkuta jamaa anajiita Bwana Yesu yuko pale amekaa, akanambia karibu, unataka nini? Si nishakueleza mambo yote, umerudi kufanya nini? Kasema nimekuja kupata nguvu, unipe nguvu. Nishakwambia kila kitu, rudi duniani, huko duniani ukatumia hizo dawa, hiyo miti wewe tachukua tu, ni miti tu, wala sio dawa, ni miti tu, wewe tafuna. Akanipa na utaratibu, utachukua utatafuna, kisha tafuna utaanza kuona nguvu ikija kwako. Mpendwa mtazamaji wangu, nilikataa, nikasema siwezi kutumia miti. Ghafla nilirudishwa kwa hasira mpaka moyo wangu ukaugua, nikasema nimemkosea Mungu. Maana nilirudishwa kwa nguvu mpaka roho yangu inapiga ti ti ti. Nikaona uchungu mkubwa ndani ya moyo wangu, nimemkosea Mungu, maana ananipa maelekezo sitaki kuyafuata. Mpendwa mtazamaji wangu, moyo wangu ukaugua sana. Wakati naendelea kuugua, nikapata wazo moja, nikasema Mungu huwa anasimama mara tatu. Kama wewe ni Mungu kweli, mimi nataka nifumbe macho tena, unipeleke nije tena huko uniambie maneno haya. Mara ya tatu nikiwa nimekaa hivi hivi kama tunavyotazamana hivi, mimi na wewe mtazamaji, nikafunika macho yangu. Nilipofunika macho, ghafla tena nikaona niko juu gorofani. Akaniambia, nilishakwambia nikwambie mara ngapi? Akalitimiza lile neno ambalo wanasema Mungu anasema mara tatu. Sasa nitakwambia mara ngapi mpaka unielewe? Nenda, hakikisha unatumia miti hii, na hii miti haitatoka kwenye ufahamu wako, ili ujue mimi ndiye niliyekuagiza haya. Nikasema lakini sisi Wakristo hatutaki kutumia miti. Akasema sikiliza, wako manabii wengi ambao walipata maono haya ya kutumia miti. Yuko Filipo, alipokuwa akienda njiani tumbo likamsokota, akauendea mti, akafikicha majani yake, alipoyafikicha akatafuna, tumbo likatulia. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? Akanipa habari za Elisha, jinsi ambavyo aliweka chungu pale, itokea magonjwa, watu wakachovya vidole vyao, walikuwa na magonjwa wakapona. Na mtazamaji wangu, nilishangaa niliporudi tu duniani, nikafumbua macho yangu tena, ndipo niliona maajabu. Ile miti iliimba kichwani, mpendwa mtazamaji wangu, ikaimba kichwani. Nikaona haina haja. Kwanza shule tayari, unajua wakati mambo hayo yananitokea nilikuwa nasoma shule, nikaichukia. Nina uwezo wa kwenda mwezi mmoja naacha, mpaka miezi mitatu inaisha, naenda shule naacha, mara nasingizia maisha ni magumu. Siku moja mpaka pesa mzazi wangu alionipa, kuna dharura iliwahi kuwakuta mashambani huko, wameimbua magunia, moto ukatokea ghafla ukaunguza magunia yote na vitu vyote vilivyokuwa navyo wameimbua. Walikuwa wamevuna yale mahindi na maharage, vyote vikaishia humo, wakabaki wanatapatapa. Na wakati huo najua walikuwa wakihangaika, ilikuwa 2015, Nazungumzia mambo 2016, hawana lolote, maanake nazungumzia jinsi ambavyo walikuwa tayari hawana mwelekeo, wanatamani sasa wajipange upya. Wakajitahidi wakanipa pesa 30,000 ili niipeleke shuleni kwa ajili ya ada. Kipindi hicho unajua mambo yaliyotokea, pesa ilipotea mfukoni, sijui imeenda wapi. Shule ndo nikaichukia, nikaamua kuacha shule. Unajua kwa nini niliacha shule? Zile roho ziliendelea kuimba na huku naendelea kupitia mambo magumu sana. Pendo mtazamaji wangu, ifika hatua siku moja kanisani yupo mgeni amekuja kuharambisha. Yesu FPC tuna harambee kwa ajili ya mambo mbalimbali, kwa ajili ya maendeleo ya jimbo na mambo mengine ya kimisheni. Akaja, ilikuwa ni wakati wa kujenga chuo cha Bigabilo. Akasema kila mmoja atamke chochote anachokitaka kwenye sadaka yake. Na wakati huo mambo yananipata, sikuacha kwenda kusali, nilikuwa naenda ili mchungaji wangu ikiwezekana anione, ili ikiwezekana basi aone kwamba na mimi nahudhuria anitengue. Lakini hakuwa na wazo hilo, hakunifikiria. Penda mtazamaji wangu, nilikuwa nampenda Mungu sana. Wakati huo ninaonekana kabisa ni kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Nikipita sehemu anasema huyo ni mchungaji mtarajiwa. Anaonekana ni mchungaji kabisa. Wakati huo bado kidogo sana. Kinda kabisa, mtoto mdogo. Penda mtazamaji wangu, nilikuwa wakati huo ninafikiria, wakati anasema maneno yale yule mchungaji, wakati anaharambisha, nikapata wazo, shule siipendi, sihitaji shule. Na shule inaenda mara moja, mara mbili naacha. Mwezi naenda, mwingine mwezi siendi. Maisha yangu ya shule hayaeleweki. Unajua kama sio mtu ambaye unaenda shule mara kwa mara, lazima ugombane na walimu wengi, maana hujaandika. Huyu anakuja mwalimu notice hujaandika. Huyu anakuja kukagua kazi, wewe inaonekana topic moja mbili hujazikopi. Kwa maisha yangu yakawa ni maisha ya tabu ya kukopi notice tu za wengine. Kwa nashinda na madaftari ya watu ndani, ni kukopi notice, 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 silali, sina muda wa kusoma. Nikaanza kuona maisha ni magumu ya shule. Katiwa kwamba sikuwa na akili, mimi nilikuwa na meza kweli. Definition nilikuwa na meza. Nikianza kukuelezea na kuelezea kweli kweli, mambo yanakaa vizuri kishule, wale wanaosoma wanatambua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, shalom mwana wa Mungu. Sikiliza mpendwa mtazamaji wangu. Wakati ule nilikuwa na kuku mmoja. Yule kuku alikuwa ndo ametotoa vifaranga wiki moja. Nikasema natakiwa nimtoe huyu kuku, nimwambie Mungu anifute shule, niache shule, wala headmaster asinifuatilie, wala mtu yoyote asije akasema chochote, maana babangu asije akafungwa. Nataka nitoe hii sadaka. Mimi nilisimama nikasema, si amesema chochote, tukisema kwa Mungu kinawezekana. Nataka nionyeshe ya kwamba Mungu yeye anaweza. Nikasema nina kuku. Alikuwepo babangu mzazi, alikuwepo mama yangu, walikuwepo na ndugu zangu baadhi wako pale kwenye ibada. Ukweli mama yangu alikosa stahimili, akasema hana kuku. Hana kuku. Nikasema nina kuku. Mama mpaka akakosa nguvu. Watu wakasema kwa nini namkataza kutoa sadaka mwanae? Kwani hiyo kuku sio huyo mtoto? Maana mama alitazama ile kuku kwanza hamuna. Ile kuku ana watoto wadogo. Sasa atamtoaje? Atamtoa na watoto. Kweli mimi niliafiki moyoni mwangu. Yule mchungaji akaniwekea mikono, akasema moyoni mwako wewe tamka kile unachotaka. Yaani moyo wangu ulikuwa unaimba sitaki shule, sitaki shule, sitaki shule. Kumbe kinachosema ndani yangu sio kwa sababu sipendi shule, kwa sababu yale majini yaliyoingia ndani yangu ndiyo yanayoniamurisha niache shule ili nije kuwa mganga wa kienyeji. Sikujua. Mpendwa mtazamaji wangu, nikatoa ile sadaka, nikaenda nyumbani, nikakamata yule kuku. Nilikuta ameatamia watoto pale nyumbani. Nilifika na mkamata na mzoa, vitoto vikasambaa. Mimi nilibeba yule kuku na kimbia naye kanisani. Kimbia naye vitoto vinasambaa. Ndugu zangu wanasema jamani, wamekuwa mwehu, hizo sadaka gani mtu anatoa kabisa hivi? Sasa hivi watoto vikifa, bora hata ungepeleka na vio vifaranga. Nikasema mimi nitabaki na vifaranga, mimi nampeleka kuku.
Wewe mtazamaji wangu, nilikuwa na moyo wa kumpenda Mungu sana. Hiyo sadaka nilipeleka. Ile mchungaji nikampelekea, yuko kwa mchungaji, amesubiri watu wanaokusanya ambao wameahidi ili walete zile sadaka. Nikafika na mkabidhi. Akafurahi sana. Akasema Mungu akutendee yanayoyataka. Akanibandika mkono, nikasema huu upako ni wa kwangu. Nikasema kweli kabisa. Nikasema hapa nitapokea baraka. Tangu siku hiyo nilianza kuacha kwenda shule. Nikaenda mashambani huko, kuna maeneo yanaitwa Machekenya. Nikaenda huko, nikatafuta jinsi gani nipate fani, ili kwamba nipate kujiendeleza. Nilipoenda huko nikapata mtu mmoja ni fundi baskeli, ananifundisha kusuka matairi ili niyatengeneze yawe vizuri, kuweka spoko, niwe mtaalamu mzuri wa kutengeneza mabaskeli. Lakini babangu mzazi akaniuliza swali. Akasema umeacha shule unachagua kuwa fundi baskeli. Hivi wewe akili zimo kabisa? Tumehangaika muda mrefu, tumepambana, tuna maisha magumu, tunakusomesha. Sasa hivi neema imekuja ya elimu bure. Sasa hivi ndivyo ingatakiwa usome. Soma. Nikasema mimi nishaamua kuacha. Na sikumwambia kama nimetoa sadaka. Nikaendelea kuishi hivyo. Kumbe wakati ule nimeacha shule, ndipo nikajiingiza kwenye tabia ya uasherati. Yesu asifiwe sana. Walipotambua hivyo, mchungaji wangu alipotambua kwamba nimeanza uasherati, naanza kutembea na vibinti vidogo vidogo, mchungaji wangu anapata taarifa. Naanza wakati mwingine kutembea na wale wanafunzi wangu nilikuwa nikiwafundisha. Jamii inanishangaa, mchungaji amekuwaje tena? Kweli kabisa nikawa mtu wa ajabu, siogopi. Wale mabinti natembea nao bila shida. Ndipo mchungaji wangu akaamua kunitenga moja kwa moja, hakunifikiri tena. Akawa na maneno magumu sana ya kutamka juu yangu. Hakuwa na muda wa kunishauri, hakuwa na muda hata wa kutuma mtu kwamba mshaurini hivi. Akaniacha nikapotea. Wakati ule nilipotengwa, nikaamua sasa inatakiwa nisiishi Kigondo, nihamie wilayani Kasulu mjini. Nilikuwa nikiishi maisha ambayo ni maisha ya kupanga, sikuwa nimejenga, nilihamia tu kwa kupanga, nilikuwa mpangaji. Wakati huo nimepanga Kasulu mjini, nilikuwa naishi maeneo yanaitwa kwa Shayo, wengi sana wanapafahamu, na ni sehemu ambayo wengi sana wenye maisha ya chini wamekimbilia huko wakati huo, miaka hiyo. Kule tulikuwa tunaishi maisha ya raha, mkaa wa 200 unapata, unga wa muhogo 300. Kwa uwezo wa kulala njaa ulikuwa haupo. Kwa hata mimi nilikimbilia huko nikijua kuna afadhali ya pumziko kwenye maisha. Nilienda huko. Wakati ninaishi, yupo kaka yangu anaitwa Nashon Simon Muyango. Sasa hivi ni fundi viatu hapo Kasulu, mtu anayechonga viatu bora vya ngozi. Yuko pale Kibondo Road ya Anglikani. Nafikiri wengi wanamjua, wanamfahamu. Watu wa Kasulu wanaelewa. Mchongaji wa viatu vya ngozi. Aliponiona ninaishi maisha ya shida, akasema, dogo, sasa inatakiwa wewe utafute kazi ya kufanya, usiishi maisha hayo. Nikasema ni kweli. Naishi kweli kwa kuteseka, vibarua huku na huku, nakula kwa shida. Haya mapito napokuhadisia hivi ni historia yangu, lakini inaniumiza sana. Imebeba maisha yangu hii shuhuda. Natamani uelewe, huenda una mapito unayapitia, hujajua nini Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Wakati huo mimi nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kuheshimiwa na mtu yoyote, mtu wa kukataliwa. Lakini brother akaniokota, akaniambia sasa uchague kazi. Nikasema mimi hapa sina kazi ya kuchagua. Akanichagulia, ndio natakiwa uwe fundi cherehani. Nikasema fundi cherehani, nikashone suti. Nikasema kazi nzuri. Nikasema sasa nitakulipia ada kwanza kidogo, afu wazazi wataendelea kukulipia. Mimi nikulipia ada kidogo.
Ni kweli ikakodiwa cherehani. Mwalimu wangu wa ufundi wa nguo yuko pale kwa Shehe mpaka sasa hivi, anaitwa fundi Boaz. Huyo fundi Boaz alikuwa fundi mzuri sana, nampenda sana, amenifundisha kwa moyo mmoja kabisa mpaka nikawa fundi. Sasa wakati huo naendelea kujifunza, alitokea mzee mmoja. Yule mzee nilikuwa simfahamu, alikuwa akija mara kwa mara pale kuleta nguo na nini, ikaonekana ni kama ana urafiki, lakini sio urafiki sana na fundi wangu. Siku moja akaja akakuta mimi peke yangu pale ofisini, mwalimu wangu ametoka. Akanambia, kijana, mbona unahangaika na hizi kazi? Nikikutazama mbona una nyota kali ya mafanikio. Wewe sio fundi cherehani, hata kama unashona ndio unashona vizuri na umejifunza kazi hii, ni kweli inalipa. Kuna kazi ambayo Bwana ipo ambayo ni kazi yako, hii sio kazi yako. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia wewe hujui, wewe ni mtu mkubwa sana, nikikutazama hapo ulipo wewe ni mtu wa ajabu sana. Nikakumbuka ghafla jinsi ambavyo yule shehe aliniambia msikitini, kama unanifuatilia kwenye shuhuda zangu, kama unanifuatilia. Kisha niambia huyu mtu mkubwa sana. Yule mzee akarudia jambo lile akasema wewe ni mkubwa sana. Mimi nikafikiria huu ukubwa ukoje? Wakati huo sijui inakuwaje. Sababu maisha yashanichanganya, naishi maisha ya shida, kula kwa tabu, ndio ninajifunza. Ndio kama unajifunza, labda wengine wanajifunza kwa raha. Mimi nimejifunza ufundi kwa shida. Hata 50 cheshi imebaki kwa fundi, lazima hiyo nirudishe. Sitaki kununua hata pipi. Hata kama ningefanya kazi kubwa nikaingiza pesa nyingi, fundi wangu alikuwa hana uwezo wa kunipa hata 100. Wewe huenda una bahati. Na tena ikiwezekana usianze kumsema fundi wako vibaya na kukufundisha fani. Anakupa maisha. Koma, utakuja fundi mzuri ulishe familia yako baadaye. Maisha yako yatabadilika. Penda mtazamaji wangu. Yule mzee yale maneno aliponiambia sikumuelewa. Akasema kama hujanielewa utanielewa. Akaondoka. Mwalimu wangu akaja akakuta nina huzuni. Akasema vipi, imekuwaje kijana? Mbona anaonekana kama hauko vizuri, hauko comfortable, hujiamini. Vipi? Nikamwambia kuna mambo yanatesa kichwa changu. Mambo gani? Na yule fundi ni mchungaji wa kanisa jipya la mitume. Alikuwa wakati huo ni mchungaji kwa Kabanga, lakini ni fundi pale kwa Shayo, anaishi kwa Shayo pale pale. Pendo mtazamaji wangu, yule fundi akaniambia, kwani imekuwaje? Asema kuna mzee amekuja hapo, yuko hivi na hivi, tumeongea, lakini kuna maneno ameyazungumza yameniumiza ndani ya moyo wangu. Akasema huyo mzee amesubutu kuongea na wewe. Yaani hapo ndipo umeharibikiwa kijana. Acha kuweka urafiki na wazee wazee. Hawa wazee wengine hawaeleweki. Yule mzee ni mganga, ni mshirikina. Yaani huenda hata huyu jamaa anaweza kawa ni mchawi. Nikasema mimi nimeokoka, niwe na urafiki tena na mtu wa namna hii? Mimi natembea najua nimeokoka bwana, maana ni mtoto wa warokole, nimezaliwa kwenye dini nzuri ya kirokole. Wewe kama unanifuatilia vizuri kwenye shuhuda zangu, nishasema maneno hayo kwamba nimezaliwa kwenye familia ya warokole. Ko nilitembea nikijitangaza mimi ni murokole. Pendo mtazamaji wangu, sikujiita mpagani hata kama nilipofika huko Kasulu sikusali, niishi maisha ya kipagani, sikuona kuna haja kuingia kanisani tena, maana kule hawanifahamu. Nikaishi maisha ya kutangatanga tu, nitafute maisha, nibadilishe maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Pendo mtazamaji wangu, siku nyingine yule mzee akarudi. Aliporudi alimkuta na mwalimu wangu, akanisalimia kwa mkono, akasema kijana, salamu. Unajua wakati mwingine sisi tumetokea vijijini tunaingia mjini, ulimbukeni ni mwingi. Shikamoo inakuja haraka. Hata uifikiri, unaweza ukaitamka vingine, yeye tu akaelewa kwamba umempa shikamoo. Haitoki vizuri. Nikampa shikamoo. Akasema marhaba kijana. Kijana, Mungu akubariki sana. Wewe ni mtumishi mzuri wa Mungu. Yaani wewe Mungu amepanga ufanye kazi yake. Na Mungu alishakuchagua. Na hapo ulipo una nguvu kubwa sana za kumtumikia Mungu. Hivyo.
Huko kulikokuwa ulikuwa wapi? Unaishi wapi? Sasa mimi nilikuwa naishi Kigondo. Akasema mimi nafahamu taarifa zako, ninazo hapa mimi, na nishaona kila kitu kwenye maisha yako. Wewe utakuja kuwa mtu wa hatari sana, na dunia itakukimbilia. Dunia yote itasema kweli yupo mtu ambaye Mungu amemchagua. Nikasema he, itakuwa ni yale majani niliyokula. Maana yale majani niliyokuambia kwamba mtazamaji wangu yalionekana nikionyeshwa na yule jamaa. Baada ya kuona mateso ni makali, nilianza kuyatafuna. Baada ya kuwa nimeanza hatua ya kwenda Kasulu, wakati napanga kuja Kasulu, niliyatafuna. Ndipo nilipoanza kuona mambo makubwa yanatokea kwa majani yale. Nilianza kuona nikitazama mti huu, nauona huu mti unafaa kutibu. Huu mti nikiutazama, huu unaweza ukasaidia typhoid, huu unaweza ukasaidia UTI, huu unaweza ukasaidia magonjwa mbalimbali yakawa yanakuja. Nikajiona sasa hapa hakuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana kwangu kwa kutumia dawa za kienyeji. Lakini sikuwa na muda wa kuchimba madawa, maana nilikuwa naogopa nikisema wakiniona hawa watu nachimba dawa, na nilishatengwa na tayari nilishaonekana mtu wa kidunia, watanielewaje? Yaani wazo langu ni kufikiriwa, kanisa linifikirie linitengue, watoe kwenye kitengo, lakini moyo wangu unaendelea kudidimia, kuchukuliwa na dunia bila kufahamu. Tena mtazamaji wangu, siku hiyo wakati mzee huyu ananieleza mambo hayo, nishangaa kitu kikubwa kieleza maisha yangu yote. Akaniambia hivi, hivi unakumbuka pale kanisani ukiwa kwenye maombi kilichokutokea? Nikamtazama yule mzee, nikamwambia natambua yule aliyekuja yuko ndani yako, yule uliyemuona aliyekuja akakutokea yuko ndani yako, anataka ufanye kazi na utakuwa tajiri mkubwa. Lakini we kazi yako sikia, utakuwa unawaombea watu, utakuwa ukiwapa maji na dua, watakuwa wakipona, alafu utajipatia hela kuliko kukaa hapa. Angalia maisha unayoyaishi, kula kwa shida, unaishi kwa taabu. Kijana, acha maisha haya, tunaishi kwa sababu Mungu ametupa mbinu. Na mimi hapa nilipo ni mganga wa kienyeji, lakini ni Mungu amenipa. Kwani mimi nilijitafutia mwenyewe uganga? Hata mimi uganga wangu nimeupata kimiujiza. Mimi mpaka niliugua magonjwa makubwa sana mpaka nikawa mganga. Mpaka niliwahi kupoza mguu. Mguu mpaka sasa hivi ananionyesha alama. Unaona mguu wangu hapa? Unaona mguu wangu? Nikashtuka nikasema, haya mambo huenda ni magumu. Unajua siku hiyo nilikuwa nina shida, sina hata mboga. Wakati wewe nyumbani najua leo nikitoka hapa ofisini kwa fundi wangu leo nalala njaa. Ninaogopa hata kumwambia brother wangu maana ameshanisaidia muda mrefu. Wakati mwingine mpaka namuogopa na shemeji kwamba shemeji wakati mwingine aweza kashtuka, huyu mbona anasaidia ndugu zake sana. Mtazamaji wangu, nikawa naogopa. Yule mzee akanichukua mpaka sokoni kwa Shayo pale, tukazunguka, kaninunulia dagaa za Kigoma. Sijawahi kula dagaa za Kigoma wakati huo. Nakula dagaa za Mwanza 500 500, dagaa za Kigoma 1000, 2000. Michicha ndo nilikuwa nakula na karanga, zile karanga za kusagwa ndo naweka mchicha. Akanipa na hela akasema hii nayo utanunua unga. Unaona mimi hizi hela nimezipata, sio kwamba eti kuna kazi nyingine nimefanya, ni kazi tu ya uganga ndio naifanya. Akasema uje unitembelee siku moja upaone kwangu.